Baada ya Tanzania kukamilisha miradi ya kuunganisha nchi jirani na mikoa yote kwenye mkongo wa taifa, serikali inatarajia kutumia zaidi ya dola za Kimarekani 93 milioni kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kutunzia kumbukumbu za kielektroniki, kituo kinachojengwa katika eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye kongamano la teknolojia, habari na mawasiliano TEHAMA lililoandaliwa na Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na kampuni ya Huawei, Profesa Makame Mbarawa amesema.
Awamu ya kwanza ilikuwa ni kuunganisha nchi yetu na za nchi jirani. Awamu ya pili ilikuwa ni kuunganisha mikoa yote ya Tanzania kwenye mkongo wa taifa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafaidika na hii teknolojia ya habari. Hatua ya tatu inayofuata sasa hivi ni kujenga miundombinu makini ambayo tunaita data center, kituo mahiri kwa ajili ya kuhifadhia data. Kituo hicho kinajengwa pale Kijitonyama, yaani mitambo yote hiyo serikali itatumia karibuni dola za Kimarekani milioni 91, 93.77, ambayo hizo ni pesa za Watanzania, kwa sababu Watanzania tumechukua mkopo, lakini hizo ni pesa za Watanzania.
Profesa Mbarawa amesema TEHAMA inachangia sana katika kuleta mageuzi ya kimaendeleo, hivyo ni lazima Tanzania ihakikishe inawekeza mitambo sahihi kwa maendeleo ya Watanzania na kuwavutia wawekezaji.
Bila kuwekeza kwenye teknolojia hizi za kileo, hii nchi haitoweza kuendelea, hasa kwenye mambo ya TEHAMA. Sasa hivi tukitaka kuendelea, kwa mfano mambo ya elimu, tunaweza kuboresha elimu yetu kupitia elimu mtandao, matibabu mtandao, usafiri mtandao, kilimo mtandao, bila kuwekeza kwenye teknolojia hizi, kwa vile hatutoweza kufikia huko.
Pamoja na kuzitaka kampuni kufungua fursa ya uwekezaji kwenye maeneo ya vijijini, Profesa Mbarawa amesema wizara yake imepiga hatua kubwa kwa ajili ya usalama wa mitandaoni kwa kuwekeza miundombinu sahihi, lakini pia kutunga sheria ambazo zitaanza kutumika siku za hivi karibuni.
Kwenye usalama mitandaoni kuna mambo mawili. La kwanza, unabidi na miundombinu. La pili, lazima kuwe na sheria. Ndio sisi kama serikali, jambo tulilolifanya bunge lililopita, tulipeleka sheria mbili, sheria ya usalama mitandaoni na sheria ya miamala ya elektroniki. Sheria ziko tayari, tunazifanyia kazi na tutaanza kuzitumia wakati wowote.
Naye balozi wa China nchini Tanzania Lv Yongqing akizungumza kwenye kongamano hilo lililokuwa na ujumbe rahisisha teknolojia rahisisha biashara, mbali na kuufagilia utendaji kazi wa Rais Jakaya Kikwete, amesema kasi ya maendeleo ya Tanzania inaweza kuifanya nchi hii kuwa kitovu cha masuala ya viwanda, utalii na TEHAMA. Amesema China haitaacha kushirikiana na serikali ya Tanzania kwenye miradi ya maendeleo kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo. Pamoja na hayo, mtendaji mkuu wa kampuni ya Huawei Tanzania Bruce Zhang amesema kampuni hiyo itaendelea kushirikiana na Tanzania kuhakikisha TEHAMA inaendelea kukua kwa kasi na kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote. Peter Edson, Mwananchi Digital.